Kujiunga na WhatsApp channel yetu na kutazama ramani zote zinazokuwa zinawekwa kwenye mitandao ya kijamii kupitia WhatsApp yako ni rahisi sana. Cha kufanya ni hivi: tutumie message WhatsApp, andika neno niunge. Namba yetu ya WhatsApp ni hiyo, inapatikana muda wote 0758 260 690. Namba hiyo inapatikana muda wote. Tuma message niunge. Baada ya hapo tutakupatia link na kupitia link hiyo utaenda kujiunga na WhatsApp channel yetu na utakuwa unazitazama ramani kila tunapokuwa tunaziweka katika mitandao ya kijamii. Hili jengo hapa nimekuletea ni jengo lenye jumla ya vyumba viwili vya kulala. Chumba kimoja ni self, ni self ambayo ina nafasi kubwa na nafasi nzuri sana. Of course kwenye chumba kingine cha kawaida, hichi hakina choo ndani. Ni chumba cha kawaida ambacho wengi wamezoea kuita single bedroom, na hichi ni chumba ambacho kina nafasi. Kwa kadri unavyokizidi kukiona na nafasi ambayo imeweza kukadiriwa humo, unaweza kuweka at least vitanda vya 4 kwa 6 vinaweza vikakaa vitanda viwili. Kwa hiyo kama unataka kuwa na nyumba ya familia na familia yako ni kubwa kubwa kidogo, lakini bado bajeti yako sio kubwa kujenga nyumba kubwa zaidi, hii inakufaa zaidi. Lakini ukiachana na kwamba ndani kuna vyumba viwili, pia kuna choo cha emergency au choo cha dharura. Hichi choo kipo karibu kabisa na chumba kile ambacho hakina choo ndani. Kwa nini inakuwa karibu? Ni kwa sababu ni maalum kwa ajili ya huyo mtu ambaye anaishi katika chumba hicho, lakini pia hicho ni choo cha dharura, kwa maana kwamba kinaweza kikatumika na yeyote, hata yule ambaye anaishi katika chumba ambacho ni self, pia ana uwezo wa kutumia choo hicho cha dharura pale ambapo atakapokuwa anaona hakuna haja yeye kuweza kwenda kwenye chumba chake. Lakini pia humu ndani kuna jiko lenye nafasi kubwa sana na sebule yake ambayo ni kubwa sana. Of course ni jengo ambalo limeweza kujikamilisha kwa namna moja au nyingine, lakini pia linachukua udhibiti wa kiwanja chenye upana wa eneo la mita 9 na urefu wa mita 9. Kwa hiyo upana na urefu ni mita 9 kwa 9. Hii ni udhibiti wa eneo ambalo litakalotumika wakati wa ujenzi. Kwa hiyo kama kiwanja chako ni kidogo, basi at least kiwe kina upana wa mita 12 na urefu wa mita 15. Hapa unaweza ukajenga hili jengo likakaa vizuri na ukapata hata nafasi za kuingia kutoka na watoto wakaweza kucheza ndani ya kiwanja chako bila kuwa na changamoto zingine. Kwa idadi ya bati hapa zinaenda jumla ya bati 60 za futi 10 na mbao zake za kenchi ni 120. Hili jengo linatumia jumla tofali za blocks 1500, na kama utatumia tofali za kuchoma, basi hapa utatumia tofali za kuchoma 5000 kamili. Kumbuka hizi taarifa au hizi details au hizi taarifa za material ambazo nimeweza kutajia hapo, kwa maana ya tofali kati ya za kuchoma na tofali za bloko, ni zile ambazo zinatumika katika ujenzi wakati wa kuandaa boma peke yake. Hizi tofali hazijahusisha tofali zitazotumika kuandaa msingi, kwa sababu ili uweze kupata material, uweze kujua material kiasi gani yatatumika kuandaa msingi, ni lazima ujue aina ya udongo katika eneo ambalo nyumba inatakiwa kwenda kujengwa, lakini pia ujue shape ya kiwanja katika eneo ambalo nyumba inakwenda kujengwa. Kumbuka aina ya udongo inatoa majibu ya aina gani ya msingi utakaotengenezwa kwenye jengo ili kupata jengo imara, lakini pia msingi huo utaenda chini kwa urefu kiasi gani. Hivyo basi kama hujui vyote hivyo, inakuwa ni ngumu kuweza kukadiria kwa idadi ya material au tofali. Aidha hata kama utasema unatumia mawe, basi utumia mawe trip ngapi kuandaa msingi, kwa sababu ya taarifa hizo mbili, kwa maana aina ya udongo, lakini pia na shape ya kiwanja chako. Kwenye shape ya kiwanja kuna baadhi ya viwanja upande mmoja unakuwa na mwinuko, mwingine unakuwa na bonde. Kwa hiyo nao pia unaweza kupelekea kutumia material mengi sana kutengeneza msingi wako imara zaidi, ambapo utapata usawa au level maalum ya kuweza kuinua jengo kwenda juu. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo huwa hatuvikadirii sana, lakini details zingine zote nafikiri nimeweza kutajia hapo. Maswali ya gharama kiasi gani zinaweza zikatumika kuandaa, of course nayo pia yamekuwa ni mengi sana, lakini huwa hatutoi makadirio ya gharama za ujenzi kwa sababu gharama za ujenzi huwa hazifanani. Kitu ninachoweza kukuambia ni kwamba jaribu kufanya utafiti kwa material muhimu ambayo nimeweza kukutajia hapo, kwa maana ya kwamba hizo bati 60 utazipata kwa kiasi gani, utazipata kwa shilingi ngapi. Lakini pia jaribu kufikiria mbao za kenchi 120 zitapatikana kwa kiasi gani. Na ukishajua hivyo basi upige hesabu idadi ya tofali utakazotumia. Kwa mfano kama tofali za block kama ni tofali 1500 zitafika vipi eneo la site, na material mengine ambayo kutajia hapo hapo, kwa asilimia kubwa utapata mwongozo wa gharama utakazoenda kutumia. Karibuni sana.